Joseph Njenga alihukumiwa kifungo cha miaka 17 jela mwaka 2007 na baada ya mahakama kumkuta na hatia ya wizi wa kutumia nguvu na kukutwa na mali ya wizi. Mwanaume aliyefungwa jela miaka 17 amemaliza kifungo chake na amemkuta mkewe akiwa mwaminifu akimsubiri amalize adhabu yake waendeleze maisha. Mke wa Joseph anasema, nimefurahi sana kwa sababu mume wangu ameachiwa huru baada ya miaka 17 ya kifungo jela. Nimekuwa nikimsubiri kwa miaka yote, nimevumilia sana, lakini sasa yuko hapa. Hii ni kauli ya Joseph Njenga aliyeitoa baada ya mumewe Joseph Njenga kumaliza kifungo jela. Joyce amesema imani yake kwa Mungu ndiyo imemfanya awe mwaminifu kwa mumewe huyo katika kipindi chote cha miaka 17 aliyokuwa kifungoni. Joseph Njenga alihukumiwa kifungo cha miaka 17 jela mwaka 2007 baada ya mahakama kumkuta na hatia ya wizi wa kutumia nguvu na kukutwa na mali ya wizi. Hata hivyo, Joseph aliendelea kudai kutokuwa na hatia, akidai kilichomtokea hadi kufungwa jela ni bahati mbaya iliyosababishwa na marafiki zake. Joseph alipotoka nje ya geti la gereza, alimkuta mkewe Joyce akimsubiri kumpokea kwa mikono miwili. Wanandoa hawa walikumbatiana kwa muda mrefu kulikuambatana na furaha baada ya miaka mingi ya kutokuwa pamoja, huku mkewe Joyce alikuwa pamoja na mtu wa Mungu ambaye waliwaombea walipokuwa wakirudia viapo vyao vya ndoa nje ya gereza. Wanandoa hao sasa wako tayari kuanzisha maisha yao mapya katika kaunti ya Nyandarua. Nje ya gereza, Joseph amesema alikamatwa kwa kukutwa na gari la wizi, huku akisisitiza hakushiriki katika wizi wa gari hilo na analilaumu kundi la marafiki zake aliyokuwa nao. Huyo ni Joseph Njenga na maisha yake ya kawaida na maisha yake ya gerezani kuhusiana na mke wake ambaye ameweza kujitunza miaka 17 akimsubiri mumewe aweze kutoka jela. Hiyo ni tips safi safi kabisa kutoka kwa MD6 Mtakatifu ambayo nimekuletea siku ya leo. Dondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na maisha haya, ni namna gani yameweza kukugusa. Tufuatilie pale Instagram, Facebook pamoja na X. Subscribe YouTube channel ya kwetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu na habari kama hii ambayo imekufikia. Hii ni VOT Media, tumechangamka.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.